Matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa leo ni Alhamisi ya Juni 26, 2025, na kipindi hiki kinakujia kila baada ya kipengele cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti. Mimi ni Hagai Daudi na humu ndani nipo na mgeni wangu ambaye ni Rogati Robert, ambaye huyu ni mkurugenzi wa shirika la Akili Platform Tanzania lenye makao yake makuu huko mkoani Tabora. Na leo tutazungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na masuala ya afya ya akili na kuhusiana na masuala ya afya ya akili na matumizi ya madawa ya kulevya. Karibu sana mgeni wangu hapa studio.
Asante sana.
Naam, kama tulivyozungumza kuhusiana na shirika hili la ambalo umelianzisha la Akili Platform Tanzania. Tunapokuwa tunazungumzia Akili Platform Tanzania, ni shirika ambalo linajihusisha na masuala gani?
Asante ndugu mtangazaji. Tunapozungumza kwamba Akili Platform Tanzania, Mtanzania inabidi afahamu kwamba ni shirika lisilo la kiserikali ambalo lina makao makuu ndani ya mkoa wa Tabora, halmashauri ya Tabora mjini, tukiwa tunahusika na eneo la afya ya akili, mazingira na haki za binadamu. Kwa maana ya kwamba kwenye afya ya akili tunasaidia jamii kuweza kupunguza, kuondoa, lakini pia kuendana na changamoto za kila siku. Mwanajamii aweze kujua kwamba anapokuwa hayuko sawa, kuna sehemu anaweza akapata ule utulivu na ustahimilivu wa changamoto alizonazo bila kujihukumu, bila kujidhuru, na muda mwingine bila kudhuru maisha ya mtu mwingine. Lakini kwa mazingira, Mtanzania aweze kujua kwamba tunapotunza na kuhifadhi mazingira, yale mazingira yanatunza na kutuhifadhi, kwa maana ya kwamba kwa sasa hivi kuna misitu au kuna miti ambayo ilikuwepo tangu zamani ambayo ilikuwa inatoa matunda ya asili ambayo wazee wetu walitumia. Sasa sisi kizazi chetu ni kama hatuoni tena hivyo vitu. Kwa hiyo tunajaribu kurudisha ile nature kwamba watu warudi kwenye vile vitu vya asili na kuvitunza na kuvihifadhi. Lakini kwenye haki za binadamu tunaangalia kipengele kile cha wajibu wangu ni nini katika kudai haki yangu. Sasa pale ndo tunapokuja kuingiza kile kipengele cha kwamba mimi nitimize wajibu kama nipo kazini, kama nipo kwenye familia, kama nipo sijui kwenye nini, ili niseme haki yangu ni hii. Sasa watu wengi huwa tunakuwa tunadai haki ambazo muda mwingine hatujatimiza wajibu. Kwa hiyo Akili Platform ni jukwaa na ni sehemu ambayo tunaandaa jamii ambayo ina utulivu na ustahimilivu katika eneo la akili, lakini pia eneo la mazingira. Na ni jukwaa ambalo vijana wanaonyesha ujuzi wao na uwezo wao, kwa maana ya kwamba tunaanza nao kuanzia huku shule za msingi, sekondari, vyuo na ambao hawapo kwenye mfumo wa elimu.
Naam, na tukomee hapo kwenye masuala mazima ya afya ya akili. Tunaelewa nini kuhusiana na yaani mtu anapozungumzia maana ya afya ya akili anapaswa kuelewa nini?
Mtu anaposikia neno afya ya akili, kwanza nianze kwa kusema afya ya akili sio ugonjwa kama jamii au wanajamii wanavyokuwa wanapasivu au kuelewa. Tunaposema afya ya akili ni ule ustawi, hali ya ustawi kiakili, kiroho, kihisia, kimwili katika mazingira yanayokuwepo mwanadamu, ambayo inamfanya mtu aweze kujitambua uwezo wake, kutambua madhaifu yake, kutambua kiwango cha ile mihemko anayoipata wakati anapoambiwa au anapopewa kitu ambacho sio sawa, na muda mwingine kuweza kukabiliana na kutatua changamoto za kila siku bila kuathiri maisha yake mtu mmoja au maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo katika kipengele hiki ndo tunapokuja kuona kwamba mwanadamu anavyojihisi ndivyo anavyotenda. Akiwa na furaha atatenda kwa furaha, akiwa na huzuni atatenda kwa huzuni, akiwa na wasiwasi atatenda kwa wasiwasi, na muda mwingine akiwa na sintofahamu hata maisha yake pia atakuwa na mashaka muda wote. Sasa yote hayo ndo tunapokuja kuona kwamba kwa sababu ya ile stigma ambayo inakuwepo, watu wengi wanakuwa wakisikia neno afya ya akili anaamini kama ni ugonjwa. Lakini ni leo mtu anabidi atambue kwamba tuna ugonjwa wa akili, tuna matatizo ya akili na tuna ulemavu wa akili, ila hatuna ugonjwa wa afya ya akili. Hatuna matatizo ya afya ya akili.
Sawa, na kuna uhusiano gani kati ya afya ya akili au matatizo ya afya ya akili na matumizi ya madawa ya kulevya?
Yes.
Tunaposemea eneo hili la afya ya akili na dawa za kulevya, kwanza niseme kwamba tupo katika juma au wiki ya kupinga matumizi ya dawa za kulevya katika taifa letu na dunia kwa ujumla, ambapo mpaka sasa hivi shughuli inaendelea makao makuu ya nchi Dodoma. Na nianze kwa kudeclare interest kwamba nitoe pongezi kwa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa kweli kazi imefanyika na tunaona. Sasa tukirudi katika ile concept ya halisi ya dawa za kulevya, tunasema mtu yeyote anayetumia dawa za kulevya, dawa za kulevya zinaenda kuharibu mfumo wa fahamu wa mwanadamu anayekuwa ametumia ile dawa, kuanzia bangi, mirungi, kokaini na madawa mengine yanapoingia katika mfumo wa mwili wa binadamu kupitia kwenye ule mzunguko wake, unaenda kuharibu mfumo mzima wa fahamu. Kwa fahamu zikishapata damage, kinachoenda kuathirika zaidi zaidi ni zile hisia na mihemko. Ndio maana maamuzi anayoyafanya mraibu wa dawa za kulevya kwake yeye ana perceive ni 100%. Yaani anaona iko sawa. Lakini tunapokuja katika ile concept sasa ya sisi wanajamii tunaomtazama, tunaona huyu mtu haiko sawa. Kwa nini haiko sawa? Ni kwa sababu ya matendo anayokuwa anatenda. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa watu wote ambao wanakuwa wamewahi kutumia dawa za kulevya, utagundua kwamba kwa asilimia fulani uwezo wao wa kufanya shughuli za kijamii unashuka, uwezo wao wa kuingia katika mahusiano ni mdogo, na uwezo wao wa kupata maradhi mengineyo ikiwemo ukimwi, kifua kikuu, TB na magonjwa mengine ni mkubwa sana, kwa sababu hatunakuwa hatujui yule anapoenda kujidunga na mwenzake, mwenzake ana hali gani kiafya. Kwa hiyo tunaunganisha pale kuona kwamba mtu yoyote anayetumia dawa za kulevya katika eneo la ubongo wake lazima apate damage, na ndio maana hata mama mjamzito ikitokea akatumia dawa za kulevya wakati wa ujauzito, kuna athari anayoipata mtoto aliyeko tumboni mwake.
Naam, na ni makundi gani ambayo yanaathirika zaidi na matumizi ya madawa ya kulevya? Je, ni makundi yote au kuna kundi ambalo linaathirika zaidi?
Tunapokuja katika eneo hili la athari za dawa za kulevya, mpaka sasa hivi ukisoma mfano ile ripoti ya Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa mwaka 2023 itakuonyesha idadi kubwa ilikuwa ni wanaume, lakini pia wanawake sasa hivi wanakuja kwa kasi kubwa sana kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Sasa kwenye hao wanaume, ukiangalia pia ile kategori ambayo inashika hatamu ni vijana. Vijana sisi ndio wahanga wakubwa katika eneo hili la matumizi ya dawa za kulevya, na si Tanzania tu, hata ukisoma katika bara zima la Afrika na dunia kwa ujumla, unaona kwamba kwa sababu ya ile pressure ya maisha, mkumbo unaokuwepo, vijana wengi wanaamua kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya ambayo yanaenda kuathiri mfumo mzima wa uwajibikaji wao, utendaji wao na muda mwingine mpaka maisha yao kwa ujumla.
Naam, na ukiachana na presha hiyo ya maisha, ni sababu ipi nyingine ambayo unahisi imekuwa ikiwasukuma vijana wengi kujiingiza katika wimbi hili la matumizi ya madawa ya kulevya?
Asante sana kwa swali. Tunapokuja katika eneo hili, mpaka mtu anafikia kwenye kutumia dawa za kulevya, muda mwingine hatutakiwi kuhukumu kule mwisho. Tuangalie huu mfumo ulioko huku chini. Sasa kwa sababu ambazo zipo ambazo zimekuwa ziko katika mfumo wa kisayansi, ziko proved, mojawapo ni ile mtu kuwa na msongo wa mawazo kupita kiasi. Sasa ule msongo wa mawazo anapokuwa nao, anatafuta namna ambavyo atapata relief. Sasa namna ya kupata relief, mtu anaamini au anashauriwa na rafiki yake ambaye ni mraibu, ukipiga chombo utakuwa sawa.
Mambo yanakuwa safi kabisa.
Tayari anaenda kujaribu. Akishajaribu akaonja kule, ni sawa na mahusiano ya kimapenzi, kutoka ni ngumu sana, kwa anajikuta tayari ameshazama kule. Kwa hiyo mojawapo ni msongo wa mawazo, lakini jambo lingine ni ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha unakujeje? Ni kwamba mtu anaamini kwamba kwenye zile lugha za mtaani ambazo sio rasmi, mtu anamwambia mwenzake, bwana, ukifanya biashara ya dawa za kulevya au ukatumia dawa za kulevya utafanya kazi kwa upana, kwa maana ya kwamba ni zile dhana potofu. Kwa hiyo mtu anaamua kwenda kuingia katika matumizi ya dawa za kulevya akiamini kwamba anaenda kupata fedha au anaenda kufanya kazi kwa nguvu. Sasa ile inakuwa tayari imeshamwathiri kiakili, kwa sababu tayari ameweka utegemezi. Mbali na hapo, ni changamoto hizi za kimahusiano.
Vijana wengi unakuta muda mwingine sio kwamba anaanza direct kwenda kuvuta bangi, anaanzia huku kwenye pombe, anatoka kwenye pombe anashuka hapa kwa sababu ya ule msongo wa mawazo unampeleka kwenye sonona, anaingia hapa, anashuka kwenye vijiwe, huku kwenye vijiwe atajikuta sigara, sigara atajikuta anaanza kuweka tena kidogo. Kwa hiyo mwisho wa mwisho anajikuta tayari ameshadimbukia katika janga hilo. Lakini muda mwingine, jambo lingine ambalo linapelekea ni tamaa. Tamaa kwa maana ya kwamba kama nilivyogusia pale mwanzoni kwamba watu wengi wanakuwa na negative perhaps, kwamba unapotumia dawa, unapoingia kwenye kufanya biashara ya dawa za kulevya, aidha kusafirisha au kuuza, unapata fedha nyingi. Kwa hiyo mtu kwa sababu ya ule umaskini wa fikra na umaskini wa kipato anaamua kujitosa kule, kumbe anaenda kuhatarisha maisha yake na kizazi kinachokuwa kinazunguka yale maeneo yote kwa ujumla. Na mwisho ambacho naweza nikagusia, makundirika. Makundirika haya nayo ni tatizo kubwa sana. Mfano kama sasa hivi tuna wimbi la watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi au mazingira magumu. Utagundua kwamba wale wanakuwa kwenye vijiwe wanapolala huko wanakutana na hawa kariba ya hawa waraibu wa dawa za kulevya. Kwao inakuwa ni moja kwa moja kupata wepesi wa kuathirika kwa sababu ya yale makundi wanayokutana nayo. Lakini pia hata kama ni kwa vijana, wanapokutana wa vijana watatu wanne, hata sasa hivi ukihesabu kwamba ni vijana watano umeweka sehemu moja, mazungumzo yao makubwa, cha kwanza kitakuwa ni kama sio mpira ni mapenzi. Yaani hivyo vitu viwili.
Vimekuwa vikishika hatamu.
Sasa katika kuzungumza, yani hivyo ndio vimeshika hatamu. Katika kuzungumza utagundua kwamba watakuja kuja pamoja kuanza kushauriana. Tunafanyeje? Utagundua pengine ana miaka 25 au ana miaka 30. Kuku ana, mbuzi ana, kondoo ana, mbwa ana, ardhi ana, mapenzi alionayo yenyewe hajui yanahusiana na nini. Kwa hiyo ile pressure ya maisha inafanya vijana wengi kutaka kupata vitu ambavyo si stahiki zao kwa muda ule. Kwa hiyo anajiingiza kwenye malalamishi, kwa anaanza kulalamika, kutukana, kufanyeje, lakini at the end atajikuta tena anarudi kule kwenye kuangukia kwenye dimbwi la matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo juzi limefanyika kongamano la kuzuia matumizi ya dawa za kulevya. I think Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima alijaribu kuweka katika ule msitizo mzuri kwamba wanaume tujitahidi kufunguka kupinga matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu sisi ndo wahanga wakubwa. Sasa mwanaume ni nani? Anaanzia huko kwenye ujana, kwa maana ya kwamba maelekezo kama yametoka kule, kumbe vijana tunatakiwa tunapotumia mitandao yetu ya kijamii tuhakikishe kwamba tunapinga, kwa sababu moja ya kitu pia ambacho nilikuwa nimekisahau, nilimsikia Kamishna Jenerali Lyimo anakuambia mitandao ya kijamii ni moja ya njia ambayo inasukuma wimbi la matumizi ya dawa za kulevya kusambaa katika taifa. Kwa nini? Mtu anakuwa anaangalia kupitia wale vioo vya jamii, wale watu wakubwa. Kwa hiyo mtu akiangalia anasema mbona fulani iko hivi alafu anatumia hivi. Kwa hiyo naye anashawishika kuingia pale.
Anaiga.
Kwa hiyo mitandao ya kijamii tumeshauriwa tuitumie katika positive way, kwa maana ya kwamba tulete suluhisho la ile changamoto, lakini pia wale waraibu waliopo basi tuweze kuwaunganisha na huduma, waweze kupatiwa matibabu moja kwa moja.
Na kwako wewe ni changamoto gani ambao unakumbana nayo katika kupambana dhidi ya waathirika wa madawa ya kulevya na watu wenye matatizo ya afya ya akili?
Asante. Tunapoangalia mfano kwenye hawa watu wenye changamoto ya akili kubwa, currently tunazo almost karibia familia 300 zenye watoto wenye ulemavu wa akili. Kama nilivyosema, sisi nia yetu ni kuona kwamba wale wazazi na watoto wanaishi katika mazingira yenye furaha, yenye utulivu, wako salama. Sasa changamoto kubwa ni kwamba familia nyingi zenye watoto wenye ulemavu wa akili, wanaume wanazikimbia.
Na unahisi sababu ni ipi?
Kwa hiyo anabakia mama peke yake. Wanazikimbia ni kwa sababu ya negative mitazamo hasi, kwa maana ya kwamba mwanaume anaamini mimi kupata mtoto mlemavu wa akili, huyu sio wa kwangu. Kwa hiyo anaamua amtelekeze yule mama aende kutafuta Familia nyingine, kumbe hajui pengine yeye ndo anaweza akawa ndo chanzo cha kupatikana yule mtoto. Sasa kutokana na hiyo tumejikuta kwamba akina mama walio na watoto wenye ulemavu wa akili ndo wahanga wakubwa ambao muda mwingine unakuta yuko na msongo wa mawazo kwa sababu ya mfumo halisi wa maisha anaokuwa nao. Pengine hana biashara halisi au maalum. Hii inampelekea muda wote kuanza kujiuliza nitafanyeje, nitaishije. Kwa hiyo unakuta wengi wanakuwa na changamoto ya msongo wa mawazo na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia katika kipengele hicho, wanaume wanapomaliza kukimbia zile familia, pia uwezeshaji kiuchumi zile familia unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo changamoto inapokuja ni kwamba muda mwingine unataka kumkwamua huyu mama, kumtoa kwenye dimbwi la umaskini umweke huku, lakini ukiangalia mtoto aliye naye hawezi kukaa, hawezi kutambaa, hawezi kutembea, ni mtoto wa mgongoni. Sasa kama ni mtoto wa mgongoni anaweza kukuta lesa ina miaka 20 lakini bado ni kadogo, yani hajaweza kukua.
Kukua.
Sasa huyu mzazi hata ukisema umpe biashara ni ngumu sana kuilani, kwa sababu muda wote mtoto yuko mgongoni. Kwa unakuta wale wazazi kwa kweli wanapitia mazingira magumu na maisha magumu. Kwa hata sisi wenyewe kuna muda mwingine unakuta mnakwama namna ya kuweza kumtoa pale, kwa sababu matumizi ni mengi lakini uzalishaji unakuwa mdogo. Na changamoto nyingine iliyopo pale ni ubaguzi, kwa maana kwamba kuna baadhi ya wazazi ukimkuta kwenye kikundi wanamtoa kwenye vile vikundi kwa sababu wanasema huyu ni mama Taira au ni mama Chizi. There is a certain case mama amefungia binti yake for 17 years. Kwa maana ya kwamba yeye alikuwa akimtoa mtoto akipita anasema huyu si ndo mama mtoto wa mama Taira. Kwa hiyo ile stigma, yani mama anajiona kama yeye sasa hastahili kuitwa mama tena, kwa anaamua kuingia huko. Sasa hizo zote ni changamoto ambazo zipo katika eneo hilo la za eneo la afya ya akili. Lakini kubwa sisi pia uelewa wetu kama jamii, kwa maana ya kwamba jamii bado ina perceive afya ya akili kama ugonjwa. Kwa watu wengi hawaendi kutafuta msaada wa matibabu ya kisaikolojia kwa wasaikolojia na madaktari wa afya ya akili. Na serikali imepiga hatua kubwa kwamba kila hospitali ya mkoa kuna kitengo cha afya ya akili, lakini kwa sababu hiyo watu wengi hawafanyi hivyo. Na katika eneo hilo kwenye dawa za kulevya ni kwamba maeneo mengi hatuna sober house. Mfano Tabora hatuna sober house mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unakuta muda mwingine umepata mraibu, sasa kumsafirisha kumtoa Tabora kumpeleka sehemu nyingine, familia yake uchumi ni mdogo. Kukaa sober house kwa mwezi ukipata zile ndogo ni 300,000 kwa mwezi mmoja. Je, ni wangapi wanaweza kuafford kukaa sober house kwa gharama hizo? Kwa hiyo unakuta muda mwingine mtu anatamani kutoka kwenye ule uraibu lakini hana uwezeshaji wa kiuchumi katika familia yake.
Naam, tutarejea tena. Mtazamaji, kama unajiunga nasi, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele chake cha pili cha Jahara sehemu ya kwanza, na leo nipo na Bwana Rogati Robert ambaye huyu ni mkurugenzi wa shirika la Akili Platform Tanzania, na leo tunazungumzia mada inayohusiana na matumizi ya madawa ya kulevya lakini na matatizo ya afya ya akili. Tukirejea tena kwako, wiki hii kumekuwa na mchaka mchaka sana kuhusiana na maadhimisho ya siku ya kupinga matumizi ya madawa ya kulevya duniani ambayo kitaifa yanatamatika siku ya leo ambapo ni tarehe 26 Juni 2025. Unadhani maadhimisho haya kwa nini yalianzishwa na yana mchango gani katika mapambano dhidi ya matumizi ya madawa ya kulevya?
Asante. Tunapoangalia kwamba eneo zima la kupinga dawa za kulevya kupitia haya makongamano au hizi warsha, moja, maadhimisho haya yaliwekwa kwa sababu kubwa ya kutoa uelewa kwa jamii, kwa maana ya kwamba jamii ionyeshwe athari au ielimishwe athari za matumizi ya dawa za kulevya katika ngazi ya mtu mmoja, familia na taifa kwa ujumla. Hii jamii ikishaelewa itaweza kuchukua, itakuwa responsible, itatimiza wajibu wake katika kuhakikisha kwamba inapinga kuanzia shughuli zote za kulima, kusafirisha na kuuza.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atakuwa na changamoto, anaona kabisa kwamba hapa kuna dalili za matumizi ya dawa za kulevya, ataweza kutoa taarifa kupitia namba 119 ambayo ni ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya, na ile taarifa inakuwa ni asili. Lakini lengo la pili ilikuwa ni kuwaleta pamoja wadau na kuonyesha kwamba mtu anapopitia uraibu wa dawa za kulevya bado anaweza akarecover na akafanya shughuli nyingine za kijamii. Kwa maana kwamba mfano sasa hivi ukiangalia pale kwenye maonyesho kuna watu ambao walikuwa wako Mati. Sasa kule Mati kuna watu ambao wengine walikuwa ni hizi nyumba za utulivu. Sasa wote wamekuja pamoja, waliwahi kutumia, wamerecover, wanaendelea na shughuli zao za kawaida.
Kama kawaida.
Na unakuta mtu anafanya kama hii meza anaitengeneza. Mfano ukienda pale Mirembe, kuna kikundi cha wale ambao walikuwa wanatumia hizo dawa za kulevya, lakini wanatengeneza furnitures nzuri sana kiasi cha kwamba hata huyu ambaye amemaliza chuo, amesoma VETA sijui nini, hawezi kumfikia huyu. Kwa ni watu ambao waliweka yale maadhimisho kwamba waonyeshe kwamba bado wanao uwezo, kwamba tukibase sana kwenye behavior change tunaweza tukabadilisha jamii yetu, na mtu asiweze kuingia kule kwa sababu mtu atakuwa anajua kabisa hii ni madhara na ni changamoto kubwa. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha kwamba jamii tunapewa mtazamo mpya, data, takwimu. Mfano kama leo itazinduliwa, naamini japo nisisemee zaidi, lakini najua kwamba itatolewa ripoti ya mwaka 2024 ya dawa za kulevya. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa elimu, mfano sisi tunawakilisha kule Tabora, lakini tunapotoa elimu it means tunakuwa na zile ripoti za robo, robo, nusu mwaka, mwaka mzima. Kwa hiyo utagundua kwamba wanakuja compile ya taifa zima, wanatupa ripoti ya pamoja. Kwa mfano kama ni 2023, let's say mkoa wenu wa Tabora ulikuwa na wanawake 6133, wanaume 7,991. Hao wote walikuwa ni wale waliopatiwa huduma ya matibabu kwenye vitengo vya afya ya akili, lakini walikuwa na uraibu wa dawa za kulevya. Sasa kumbe hii inaashiria kwamba kwanza elimu kwamba imefikia jamii, watu wameona umuhimu wa kwenda kutafuta matibabu. Lakini cha pili inaashiria kwamba jamii bado tunatakiwa kuongeza nguvu kuhakikisha kwamba tunadhibiti mianya yote ambayo inapitisha hizo kona kona. Kwa hiyo maadhimisho haya ni muhimu sana kwa hasa katika taifa na katika jamii. Na ndio maana unakuta wasanii na watu wote wanakuja pamoja kuhakikisha kwamba inapewa ajenda. Ndio maana tunasema wekeza katika kinga na tiba dhidi ya dawa za kulevya.
Naam, kwa hiyo kwa mantiki hiyo utaniambia kwamba kila mwanajamii anahusika katika siku hii ya kupinga madawa ya kulevya.
Ni dhahiri kwa sababu hauko salama kama jirani yako anatumia dawa za kulevya. Kama ni mtoto wako wa kike au ni mwanamke, rate ya kubakwa inaweza ikawa ni kubwa. Nyumba yako kuvunjwa inaweza ikawa ni kubwa. Muda mwingine kupata magonjwa ambayo wewe hujui kwanza yametokana na nini ni kubwa, kwa maana ya kwamba wale wanaojidunga ni mmoja wa watu wanaotumia, wanaopelekea uchafuzi wa mazingira. Kwa maana ya kwamba anapojidunga anatupa ile syringe. Ile syringe wewe unakuja kufanya usafi, inakuchoma. Kama alikuwa na changamoto ya maradhi mengine, wewe unaweza ukayapata kupitia ile syringe.
Naam.
Kwa hiyo kila Mtanzania ana jukumu la kusema hakuna mtu anayetumia dawa za kulevya. Lakini tutafikaje huko? Ni kuhakikisha kwamba tunakuwa wazalendo, tunaweka utu na ubinadamu mbele, na jamii iweze kutambua hilo na kupunguza ile burden iliyopo. Na kila kitu kinawezekana. Ndio maana unakuta kuna namba 119 kwamba wewe huwezi ukamkamata huyu anayevuta au anayelima, lakini unaweza ukatoa taarifa ukasema shamba fulani, eneo fulani mpaka eneo fulani kuna mtu analima. Kwa hiyo mamlaka hawatakuja kusema fulani ndio kanipigia simu, wao watafanya kwa sababu kuna intelligence, wataweka intelligence yao na watafika. Na umeona kwamba maekari na maekari yanadhibitiwa katika mikoa hii ya Tanzania.
Naam, na kwa muda wote ambao umejihusisha na shughuli hii hapa, unaweza ukatoa tathmini kwa mtazamo wako toka tulipotoka hapa tulipo na tunapokwenda. Unadhani nguvu imetumika kiasi gani katika kuhakikisha kwamba tunaondokana au tunapunguza ili wimbi la matumizi ya madawa ya kulevya?
Naweza nikasema kwamba kwa kweli ukizingatia tulikotoka, tulipo na tunakokwenda, serikali imepiga hatua. Huo ndo ukweli, kwa sababu kipindi cha nyuma Mfano sisi wadau ilikuwa ni kazi ya mamlaka kwamba wao ndo wanaodili moja kwa moja, lakini sasa hivi tangu 20 na mfano mimi najichukulia mfano kama Akili, sisi tumeingia kufanya na mamlaka kuanzia 24. Kwa hiyo kitendo cha kuanza kuchukua zile asasi za kiraia kujengewa uwezo, kwa sababu sisi tunakutana na watu wengi kule kwenye kufanya kazi kwetu, imeongeza wigo mpana wa ufikiaji wa watu katika jamii. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tulikotoka hicho kitu pengine hakikuwepo, lakini kadiri uongozi unavyozidi kuja, tunakuja na mbinu mpya za kuhakikisha kwamba jamii inapata ile elimu.
Elimu.
Lakini jambo la pili ni ile kuhakikisha kwamba zile hospitali za mikoa kuna mtu anayehusika na hicho kitengo, japokuwa sio zote, kama tulikumbuka hata ile ripoti ya CAG kwamba kuna baadhi ya mikoa ambayo bado inaregarega, lakini walau kuna element kwamba tayari kuna kitu. Kwa hiyo mtu anaweza akaenda pale akamsikia daktari akamweleza.
Ambacho
Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba hiyo ni mafanikio pia ambayo yapo. Lakini jambo la tatu ni kuwa na namba hii ya kutolea taarifa, kwa sababu muda mwingine unaweza ukagundua lesa yuko Katavi au ipo Kigoma, ameona kuna shamba, atatoka kule ndo aende ofisini kwenda kuambia jamani, nimeona 1 2 3. Ni ngumu kwa sababu ya ile phobia na ile security, personal security.
hapana, inakuwa ngumu.
Lakini akipiga simu ni rahisi sana wale watu kuchukua jukumu la kwenda na kuhakikisha kwamba wanateketeza lile eneo. Na jambo lingine ambalo naweza nikaona kwamba tumepiga hatua ni kwamba sasa hivi tumeona kwamba wanaokuwa wameharibu mazingira kwa kufyeka maeneo na kupanda bangi, wanapomaliza kufyeka ile bangi na kuchoma, sasa hivi kuna mkakati wa kuhakikisha kwamba jamii inapewa elimu ya kwamba walime mazao ya mbadala badala ya kutegemea kwenye bangi.
Naam, na unadhani ni changamoto ipi ambayo imekuwa kubwa zaidi katika mapambano haya dhidi ya matumizi ya madawa ya kulevya?
Kwangu mimi naweza nikaona changamoto kubwa ni uzalendo, kwa maana ya kwamba kuna watu wengine ambao si wazalendo kuhakikisha wanakuwa wawazi. Sasa ile kwenye kuwa wawazi, muda mwingine kuna masuala mengine kama rushwa yanakuwepo. Kwa hiyo unakuta muda mwingine kambare huku juu kumpata huwa inakuwa ni ngumu sana, watakao kuja kupatikana wa huku chini. Lakini kama kungekuwepo na ule uzalendo, it means mfano yale madawa yanayotoka nje ya nchi kuingia ndani ya nchi yangekuwa yanadhibitiwa kule bandarini. Lakini kwa sababu ya muda mwingine watu wanaweza wakawa na zile shortcut, unapelekea hiyo gap, urupu gap ya zile dawa zinaingia zinakuja kuharibu kizazi chetu, zinakuja kudumaza maendeleo yetu, na muda mwingine kutufanya tuwe wategemezi. Bajeti inayotengwa mfano kwa ajili ya hizi conference kujadili matatizo, hiyo bajeti ingekuwa inatosha sana kuweza kuongeza kwenye ajira za vijana.
Naam, mwisho kabisa, maoni yako au neno la mwisho kwa mtazamaji siku hii ya leo.
Kwa kuhitimisha kwangu mimi ambacho naweza nikasema, kwanza kwa niaba ya Akili Platform mimi nishukuru chombo hiki cha habari Mlimani TV kwa kutupa nafasi na ridhaa ya kuja kuzungumza na Watanzania. Na katika eneo hilo niseme kwamba jamii inatakiwa kuchukua jukumu la kuhakikisha kwamba kila mmoja anajali afya yake ya akili na anajali afya yake ya mwili, kwa sababu hakuna ambaye mtu yuko responsible kwa ajili ya wewe kufanya uwe sawa. Ni wewe tu kuamua kuwa sawa. Na utakuwaje sawa ni kuhakikisha kwamba familia zitenge muda wa kuwa na family therapy. Waite wa saikolojia ndani ya familia kuzungumza zile changamoto wanazokuwa wanapitia. Tunaangalia kwa sasa idadi ya watu wanaojiua inazidi kuongezeka kadiri siku zinavyozidi kuwepo. Sasa hii ni kwa nini? Ni kwa sababu watu mentally hawako sawa. Kwa watu wasiogope kuzungumza matatizo yao, lakini wayazungumze kwa wataalamu ili wale wataalamu waweze kuondolea yale matatizo na kuwaweka sawa. Lakini jambo la pili, pengine kama kuna msikilizaji ambaye anatazama leo na ana ndugu yake ana uraibu wa dawa za kulevya au ana tatizo la akili au hawajui waanzie wapi, wanaweza wakatupigia simu. Sisi tutawaunganisha na mkoa, mratibu wa mkoa ambaye yupo katika mkoa husika ili aweze kupatiwa huduma kwa uharaka. Kwa hiyo wanaweza wakatupigia pia simu na namba yetu ambayo inapatikana kwa muda mwingi ni 0626551859. La mwisho, japo si kwa umuhimu, ninaomba sana Watanzania tubadilishe mfumo wa ulaji.
Leo bana nitawapa asali. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania, mkipata kile kitu chakula kile ni chakula, mtakapokipata mkamaliza kutumia, siku moja walau mnawaambia Watanzania bana, tupunguzeni kula sukari, turudi kwenye nature.
Asali.
Turudi kwenye kula matunda ya asili, kwa sababu tutakuwa tumelinda afya zetu na tumejenga lishe bora.
Asante sana. Huyo ni Rogart Robert ambaye ni mkurugenzi wa shirika la afya la Akili Platform Tanzania ambaye lipo katika mkoa wa Tabora na linajihusisha na masuala mazima ya afya ya akili, mazingira na haki za binadamu. Mimi ni Hagai Daudi na kufikia hapa sina la ziada, nikutakie siku njema na Alhamisi njema. Tusherekee kwa pamoja, tusherekee vyema siku ya kupinga madawa ya kulevya duniani.